Mkoa mkubwa hauna timu ya ligi kuu. Hauna timu ya ligi kuu. Na zilizokuwepo zimekufa kufa tu hivi. Nikaja na mkakati. Pamba miaka yote sijui minne, mitano, playoff, sijui nini playoff. Mimi niseme this is our time kwa Pamba kwenda ligi kuu. Na nasema hivyo najua fitina. Yaani upele umepata mkunaji. Nina mechi 8. Mkakati wa kwanza ni Harambee, nimeshafanikisha. Tuko vizuri. Hamasa iko vizuri, mechi 8. Katika timu yenye nafasi nzuri ni Pamba. 5 nyumbani, 3 away. Shughuli imeisha. Imeenda hiyo eh? Kwamba waandishi wa mkoa wa Mwanza. Haya mambo sasa nyie bora waandike tu Pamba mechi imeisha, sio Pamba ya nyukwa. Kwa mipango yenu nilivyoeleza mtaandika tena Pamba ya nyukwa, si yetu. Mechi imeisha kwa 2-1. 2-0. Kwa hiyo muipambe Pamba jamani, ndio mwelekeo wetu. Cha kwetu hicho sasa. Naambia Pamba yaangukia pua. Au wewe uko hapa unakuwa unashabikia Ken Gold, Biashara Mara, Stand United, tuanze na Pamba ya kwetu. Yapata timu ikija hapa unaambiwa yapata ushindi kiduchu. Kwa hiyo kwa nini nimeamua mimi focus yangu ni Pamba ipande? Tuna miundombinu ya michezo hapa. Fikirieni, Kirumba haifanyi kazi. Nyamagana haifanyi kazi. Mkoa wa Mara hauna timu. Shinyanga hauna timu. Simiyu hamna timu. Kama kuna watu walikuja mechi ya Azam na Simba, mliona uwanja ulivyojaa. Kuna kitu kinaitwa sport tourism. Sport tourism. Hawa wote hawa timu zote 15 zitakuja Mwanza. Tutatengeneza ajira kwa vijana wetu. Hebu angalieni ile Pamba ilivyokuwepo. Wengi waliocheza Pamba wametokea hapa hapa, wengi tu. Na wachezaji wengi mkiwaangalia huko wanaocheza timu nyingi za ligi kuu wanatokea Mwanza. Kwa hiyo tutengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini tutaongeza mzunguko wa fedha kwa wananchi wetu.